Tarehe 15 ya mwezi wa pili 2024, wilaya ya Magu iliyoko mkoani Mwanza ilizindua rasmi programu ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Uzinduzi huo uliongozwa na timu ya mkoa ya uratibu wa programu hii ya MAM. Mratibu wa programu hii ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, afisa ustawi wa jamii wilaya ya Magu, Koreta Eliabu, akaanza kwa kuelezea malengo ya programu hii na namna inavyoleta pamoja sheria na sera mbalimbali zinazohusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Programu hii inaleta pamoja sheria, sera mbalimbali zinazohusiana na malezi na makuzi ya mtoto, ikiwemo sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 na marekebisho yake ya mwaka 2012, sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2004 na sera ya afya ya mwaka 2017, kwa lengo la kushughulikia mahitaji mahususi ya maendeleo ya mtoto wa umri wa miaka 0 mpaka miaka 8. Programu hii inahusisha wadau kutoka sekta mbalimbali, wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali, asasi za kiraia kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha watoto miaka 0 mpaka 8 nchini Tanzania wanapata malezi jumuishi, ustawi na kufikia malengo timilifu. Inatambua kwamba kuchangia katika programu nyingine za kitaifa kama vile programu jumuishi ya taifa ya lishe NMNMAP, NMNAP 2016-2021 na mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA 2017-18 hadi 2021-22. Ndugu mgeni rasmi, katika kuimarisha programu hii, mkoa wa Mwanza umeendelea kuzindua programu katika halmashauri zote. Ni muhimu pia kuzingatia kwamba takriban watoto milioni 250 wenye umri chini ya miaka 5 ulimwenguni wanaishi kwenye nchi zenye uchumi wa chini na uchumi wa kati. Wanakabiliana na hatari ya kutofikia hatua za ukuaji. Asilimia 66 ya watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 kusini mwa jangwa la Sahara wako kwenye hatari kutokana na kukosa malezi bora, umaskini, utapiamlo na changamoto zingine za kijamii.
Akizungumzia hali ilivyo katika halmashauri ya Magu upande wa ulinzi na usalama wa mtoto, Koreta amesema tayari zipo kamati 108 za kupinga ukatili dhidi ya watoto katika ngazi zote. Kuna vikundi 256 vya malezi na wazazi vinara 50 kutoka katika kata zote, kuwepo kwa maboksi ya huzuni na furaha katika shule za msingi na uwepo wa walimu wenye malezi wenye weledi wa kutambua vihatarishi vya mtoto.
Uwepo wa timu ya msaada wa kisaikolojia inayojumuisha wataalamu kutoka sekta ya afya, maendeleo ya jamii na elimu. 9. Usajili wa kuzaliwa. Kwa sasa usajili wa kizazi kwa watoto walio chini ya miaka 5 unatolewa katika vituo tiba bila malipo, ikiwa ni moja ya haki ya mtoto. Hivyo ni jukumu la kila mmoja aliye kwenye utekelezaji wa programu kutoa elimu na rufaa kwa wazazi wenye watoto wasio na vyeti vya kuzaliwa ili kufikia lengo la watoto wote kusajiliwa. 10. Kuwatambua na kuwafikishia huduma za malezi wote wenye watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 8. Wajibu na majukumu ya maafisa katika ngazi za kata na vijiji ni kuwatambua walezi au familia zenye watoto wenye umri wa miaka 0 hadi miaka 8 na kuwafikishia elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Tunawakaribisha wote kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa programu hii muhimu. Kwa pamoja tunaweza kujenga mustakabali bora wa watoto wetu.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Rahel Kasanda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Magu, amesema programu hii ya MAM ni muhimu na kuahidi kuisimamia katika utekelezwaji wake katika halmashauri hiyo ya Magu, na akamkaribisha ili aweze kuizindua rasmi.
Kama tulivyopata taarifa, hii programu inatakiwa izinduliwe kwa kila wilaya, na leo hii tuko hapa kwenye wilaya yetu ya Magu kwa lengo la kuzindua ili iweze kuanza kutekelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, basi naomba nikukaribishe utuzindulie hii programu jumuishi ya malezi, makuzi Maendeleo ya watoto katika halmashauri yetu ya Magu. Naomba nikukaribishe, karibu sana.
Ndugu washiriki, kama ambavyo programu inavyojieleza, programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto na hatua sahihi za ukuaji na kamilifu wa mtoto kimwili na kiakili na kijamii, mara nyingi unaanzia katika umri 0 mpaka miaka 8. Na kama ndivyo basi, jambo hili linaanza mama anapokuwa mjamzito. Malezi haya yanaanza mama akiwa mjamzito. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama watendaji wa serikali katika idara husika au kitengo kuhakikisha kwamba jambo hili linafika kwenye jamii kwa uhakika, kwamba mama tangu anapokuwa mjamzito, anapogundua tu ana mimba, anatakiwa ajue kiumbe aliyembeba ni wa jamii, lakini kiumbe aliyembeba tunataka awe na akili timamu ili aweze kuja kuwa kiongozi, daktari na mtaalamu yoyote katika taifa letu. Taifa linamtegemea, tumewekeza kuanzia katika tumbo lake, ndipo tutakapoweza kuzalisha viongozi ambao ni imara katika taifa letu, kama tutazingatia malezi ya mtoto kuanzia anapokuwa na miaka 0 mpaka miaka 8. Lakini katika umri huo ndio ambao tumeona watoto wengi wanaanza kuharibikiwa, wanapita katika changamoto nyingi zikiwemo za ukatili wa kijinsia ndani ya familia wanapolelewa, lakini pia kwenye shule zetu za awali changamoto ni nyingi. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii leo utaona jinsi ambavyo watoto wanapata shida. Kuna clip moja imetembea nikajisikia vibaya sana. Kuna watu hapa wanapeleka watoto nursery, anamweka boarding. Nimeona yule mwalimu amemvua mtoto chupi, anamchapa viboko kwenye nyama. Sikujua hiyo ni nchi gani, sijui kama ni Tanzania kwetu na ni wapi. Yaani ilinitisha nikashangaa sana kwamba mtoto katika kwa hiyo tunapaswa kuwa makini katika malezi na makuzi ya watoto. Tunaweza tukamtengenezea mtoto psychological torture ambayo haitamuisha katika maisha yake yote na ikamwathiri katika ukuaji wake. Kwa hiyo haya malezi yanatakiwa yazingatiwe katika ngazi zote, ngazi ya familia na katika ngazi ya kujifunzia pia. Lakini pia waandaaji wa programu hii wametupatia maeneo makuu matano ambayo tunapaswa kuyazingatia wakati wa utekelezaji wa programu. Sasa hili ambalo pia wataalamu na wahusika wote wa hizi idara, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, afya, wanapaswa kuyazingatia haya maeneo, ambayo la kwanza kabisa ni eneo la afya, mtoto apate afya bora. Na ndio maana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ameruhusu watoto wenye umri chini ya miaka 0 mpaka miaka 5 kupata huduma hizi za kiafya bure, lakini kina mama wajawazito. Kwa hiyo wataalamu wetu wa afya wanapaswa kuzingatia. Tunakutana na malalamiko mengi katika vituo vyetu, hasa Kisesa, katika maeneo tunayokwenda, lakini niliongea na daktari juzi kwamba hili swala linatakiwa lichukuliwe hatua za haraka ili jamii iepukane na jambo hili. Kwa hiyo tunaomba wataalamu wetu waanze kulizingatia hilo, hasa wa afya, kuhakikisha mtoto anapata huduma bora, lakini pia hata katika kutoa elimu katika ngazi ya familia. Sasa hili linawahusu ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Na maendeleo ya jamii. Kutoa elimu katika ngazi ya familia, na elimu hii pia itolewe hata kliniki na maeneo mengine. Sio watoto wote wanakuja kuzaliwa hospitali. Lakini tukianza kulifanya sisi, tukilichukua uhusika, tukaanza kulifanya sisi wote katika maeneo yetu, hata sisi kwenye mikutano yetu ya hadhara tukalisema kwamba mtoto anatakiwa azaliwe hospitali na sababu za mimba inatakiwa ianze kulelewa hospitali, kwa maana ya kwenda kliniki, na hatua za kuchukua mtoto katika makuzi ya hiyo mimba, lakini hata mtoto anapozaliwa anatakiwa apite katika programu gani ya malezi, huduma zake za afya ni za muhimu kiasi gani. Hilo linatakiwa tulichukue na tulipeleke kwenye elimu, tulifanyie elimu kwenye jamii, jamii yetu ielewe na kuimarika zaidi katika jambo hili. Lakini la pili ni lishe. Changamoto ya lishe tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali. Hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetengeneza hata mashindano katika ngazi ya halmashauri. Tumekuwa tukishindana namna gani tunazingatia lishe, elimu zinazotolewa katika kliniki, lakini pia kumwelimisha mwanaume na mwanamke kwenda kuhudhuria kliniki. Wamesema sio swala la lazima, lakini ni muhimu kwa sababu wakati mwingine mwanamke unakuta si mfanyakazi, mwanaume ndo mfanyakazi, mama ni mama wa nyumbani. Inawezekana shughuli anazozifanya haziwezi kumpa lishe yote ambayo inahitajika kwa mtoto.
Lakini yule ambaye ni provider pia wa hiyo familia hafanyi hivyo, pesa nyingi zinaenda nje na kufanyia mambo yake mengine, haoni kama ni muhimu yule mama kuanza kula vizuri au mtoto kula vizuri. Kwa hiyo tunapaswa tulizingatie katika ngazi ya familia, lakini akina mama wazingatie pia vyakula bora vya kuwapikia watoto. Lakini lingine ni malezi yenye mwitikio. Malezi yenye mwitikio ni malezi yenye mwitikio, yaani kwa maana ya responsive care giving. Na hili kwenye malezi yenye mwitikio ni ushirikiano kati ya familia lakini na jamii kwa ujumla, ili mzazi anapokuwa anajua, ajue kwanza changamoto za mtoto, lakini ajue changamoto za makuzi ya huyo mtoto, lakini mawasiliano alionayo kati yake yeye, pengine hata na senta ambazo mtoto wake anasoma. Siku hizi tunaanza kwenye daycare, tunaanza kwenye kuna nursery school, lakini pia kuna primary. Ushirikiano huo na mwingiliano uwezekane kwamba kila mtu, kila upande uwe ufanye majukumu yake kwa uhakika na kwa ushirikiano zaidi. Lakini lingine ni mtoto apewe fursa za kujifunza. Tumekuwa tukiona juzi hapa, niliona clip pia tena inatembea kwamba mtoto ameenda kucheza mpira, ni mpenzi wa mpira, alichapwa sana. Alichapwa sana na babake kwa hasira tu za kiuchumi alizonazo ndani. Wewe nani amekutuma uende huko? Mimi sina hela. Mimi nina hela za kwenda kununulia uniform za kwenda jezi za kwenda kuchezea mpira. Ukiugua huko ukiumia, nani atakupeleka hospitali? Yaani ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo watoto wetu pia kama wazazi wanapaswa wawape watoto fursa za kwenda kucheza, lakini katika maeneo ambayo ni salama zaidi. Lakini lingine ni ulinzi na usalama. Sasa hili linatuhusu wote. Ulinzi na usalama kwa mtoto ni swala ambalo linatuhusu sisi wote kama jamii, lakini kama serikali, lakini kama wazazi. Usalama wa mtoto ni wa kila mtu katika jamii zetu. Tulizingatie kwa uhakika na tulifanye kwa kujua kwamba mtoto huyu ana haki zake za kibinadamu ambazo anatakiwa zipate kuanzia katika umri mdogo na katika makuzi yake yote.
Mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Magu akatoa maelekezo kwa idara zote zinazoenda kutekeleza mpango huu wa MAM na kisha kuuzindua mpango huu wa MAM.
Tumeizindua, tutaizindua leo, lakini sasa utekelezaji wake uwepo. Yaani tusije tukapewa story. Tusije tukafanya tukio kama vile tunataka kuonyesha jamii kwamba tumefanya, lakini utekelezaji usifanyike. Lakini wakuu wa taasisi na wadau kupitia vitengo maalum vinavyohusika. Nimevitaja hapa idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii na taasisi zilizoko chini yenu, zilizoko huku wilayani zote zinazojihusisha na masuala ya watoto, familia na jamii kwa ujumla. Ni vizuri kuzingatia jambo hili ili kusisitiza utekelezaji wake, muweze kuyafanya haya, na pamoja na wadau wa vituo vya malezi. Kwa hiyo hapa na watu wa elimu mnahusika, wadau wa vituo vya malezi, daycare, nursery school, na sisi serikali siku hizi tuna nursery school, afisa elimu msingi. Kwa hiyo hili jambo mnatakiwa kulichukua na ninyi ni wadau wa utekelezaji wa programu hii. Linawahusu kwa karibu. Sije mkasema ni watu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii peke yake wanalifanya. Linawahusu kwa karibu kwa sababu hizi daycare, nursery school ziko kwenu. Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka rasmi programu hii katika halmashauri ya wilaya ya Magu. Leo hii imezinduliwa leo hii Alhamisi tarehe 15 mwaka 2024 kwa ajili ya utekelezaji na kwa hatua zenu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo tunaizindua hii program rasmi.
Programu hii ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto kwa ngazi ya mkoa wa Mwanza ilizinduliwa rasmi tarehe 22 ya mwezi Septemba 2023 na Katibu Tawala wa mkoa wa Mwanza.